Karibu sana kwenye Sports Fire ya BBS Media. Mimi ni Yusufu Jeyara, the International Playmaker, niko na Geoffrey.
Naam.
Kaka, mambo vipi?
Safi, kwema.
Kwema, uko vizuri?
Mungu anasaidia.
Mambo yanaenda kabisa.
Tunamshukuru.
Bana, tukianza pale World Cup, wewe ni shabiki wa timu gani?
Yeah. Mimi ni shabiki wa England.
Wa England.
Na timu mbili, nashabikia England, nashabikia South Africa pia. Hizi ni timu ambazo nimekuwa nazishabikia maisha yangu yote toka nikiwa mdogo. Yeah.
Na unaona kabisa safari hii nakwenda kufanya kitu.
South Africa tumeondoshwa mashindanoni jana na Canada. England bado tupo. Of course nafasi ipo kwa sababu England ya miaka ya karibuni hivi imekuwa inafanya vizuri consistently. Kwenye Euro ya mwisho 2024 wamefika fainali. World Cup ya 2022 walifika robo wakiwa walitolewa mashindanoni na timu iliyokwenda fainali, France. Kwa hiyo matumaini yapo, although sijafurahishwa na baadhi ya maamuzi ya kocha, kwa mfano kutowaita baadhi ya wachezaji the likes of kina Cole Palmer, Lewis Hall, Harry Maguire, lakini bado timu iko competent enough kufanya vizuri. Hatuwezi kusema outright kwamba wanaweza kutoa ubingwa moja kwa moja kwa sababu ziko timu ambazo they are slightly better, France, to a certain extent labda Argentina, lakini nadhani England iko kwenye moja ya timu ambazo zina pigiwa upatu kwamba anaweza kufanya vizuri kwa sababu mbalimbali.
Sasa Joff, nani unampa nafasi ya kuwa top scorer kwenye World Cup?
I think Messi, magoli ambayo ameshafunga na yuko kwenye timu ambayo iko upande mzuri wa bracket ule, I think wanaweza kufika at least semi au quarter final, and of course for them kufika hapo Messi lazima atakuwa na mchango mkubwa. Kwa hiyo naamini kwenye hatua za mtoano hizi kwamba round of 32 na round of 16 anaweza kuongeza magoli mengine mawili, matatu, hata manne. So I believe Messi ana nafasi ya kuwa top scorer.
Bingwa World Cup?
Portugal anaweza kuwa bingwa, France anaweza kuwa bingwa, Argentina anaweza kutetea ubingwa wake, England inaweza kuwa bingwa, Holland anaweza kuwa bingwa, Hispania anaweza kuwa bingwa. Hizo timu nilizokutajia, Brazil anaweza kuwa bingwa. Kila mmoja ana asilimia fulani. Of course, kwa mfano kwa jinsi kikosi kilivyo, I believe France wana kikosi bora kuliko timu zote kwenye World Cup. So obviously huyo ndio favorite wa wengi.
Timu gani imekusurprise zaidi kwenye World Cup msimu?
Unajua mimi nimekuwa shabiki wa mpira wa miguu kwa miaka mingi sana. The first time mimi nimeangalia kombe la dunia, mimi nina umri wa miaka 39. Mara yangu ya kwanza naangalia mashindano ya kombe la dunia ilikuwa ni mwaka 94. Lakini kwa mimi kuweka focus kubwa ile kwamba najua ninachokiangalia na wajua wachezaji and what not ni toka mwaka 1998. So kwangu mimi nimeshuhudia World Cup ya 94, 98, 2002, 2006, 2010, 14, 18, 22. Ni mambo machache sana yanaweza kunisurprise kwa sababu hakuna kitu kipya unajua kwenye hii dunia. Ya, lakini naweza kusema one of the biggest surprises kwangu mimi ni kuona timu tisa za Afrika kwenye hatua ya mtoano. Of course that's a bit of a surprise. Yeah.
Sawa, tukirudi ligi kuu Tanzania bara, kikosi cha Young Africans na Simba pia vitakuwa dimbani siku ya kesho, ambao pengine ndo wako kwenye nafasi nzuri ya kutoa ubingwa. Endapo Yanga atafungwa kesho, asilimia za Simba kuwa bingwa zinaweza zikawepo kwa asilimia kubwa. Pengine unaliona hilo likitokea kwenye mchezo wa kesho?
The real realistic chance ya Yanga kupoteza mchezo wa mwisho dhidi ya JKT ni ngumu, lakini inawezekana. Na I don't know, wewe umezaliwa mwaka gani?
Mimi nimezaliwa 2002.
2002.
Eh.
Wakati ukiwa na umri wa miaka 4, miaka 2 I mean, mwaka 2004. Simba aliwahi kutoa ubingwa wa ligi kuu kimiujiza miujiza sana, na mimi katika maisha yangu ya kuangalia mpira sijawahi kuona ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania ambao ulikuwa wa miujiza kama ule, kwa sababu siku ya mwisho ya ligi Simba alikuwa nafasi ya 4, lakini matokeo ya mchezo wake na michezo ya wapinzani wake yalikuwa in his favor. Yanga alikuwa anacheza na Prisons Mbeya, na ni Prisons ambayo ilikuwa haina rekodi ya kumsumbua sumbua, lakini Yanga akapoteza. Kulikuwa na Mtibwa nao walikuwa vizuri, kulikuwa na timu inaitwa Twiga, kulikuwa na Moro United, lakini ni Simba ndio iliibuka. So it's possible, lakini kutegemea miujiza sio kitu cha uhakika na wala sio kitu sustainable, na ndio maana mfano pekee ambao naweza kukuuliza hapa, kukuonyesha hapa ni mfano uliotokea miaka 22 iliyopita. So Yanga's title to lose and more than anything.
Simba atakuwa amefeli endapo akikosa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara ama mataji taji lolote katika masaa.
No, inategemea kwako kufeli ni nini. Umeelewa? Kwa sababu kuna mtu akiondoka nyumbani kwake akirudi usiku akiwa amepata 10,000, hayo ni mafanikio, kwa sababu labda yeye amezoea kupata 1,000. Na kuna mtu mwingine ambaye amezoea kupata 200,000, akipata 100,000 kwake ni failure. So inategemea. To be quite honest, huu msimu kwa kiasi kikubwa Simba wamepambana ambavyo wangeweza. Kuna factors nyingi ambazo zimepelekea wao kukosa ubingwa kama wataukosa. One of those factors ni unfair officiating kwenye mechi zao. Simba nadhani huu ndio msimu ambao ameathirika sana, especially kwenye mechi kubwa kuliko msimu mwingine. Whether hiyo ni bahati mbaya ama ni uzembe wao wenyewe kwamba wanakuwa wazembe sana mpaka watu wanacheza mechi zao, I can't really tell na sina ushahidi. Lakini jambo la kwanza kabisa ambalo litakuwa limewanyima ubingwa Simba ni marefa. Kama wangekuwa wameokota point 3 Zanzibar kwenye dabi ile, sasa hivi wangekuwa wanawania ubingwa kikamilifu. Mechi dhidi ya Azam ile pia walinyimwa penalty ya wazi kabisa. So those two games effectively ambazo Simba walifanya yao waliopaswa kufanya, lakini waamuzi wakaamua matokeo, zimewanyima ubingwa. So one of those factors, ukiachilia mbali mambo mengine yote, of course wana matatizo yao ndani ya klabu ambayo pia kuna wakati yanawakwamisha. Kuna aina ya wachezaji ambao wanawasajili, wengine hawapewi fursa ya kutoa mchango kwenye timu. There are a lot of things. Lakini kwenye in terms of playing on the field wamejitahidi sana na namba zinaonyesha hivyo, kwa sababu wametofautiana na Yanga point chache sana. So it is what it is.
Sawa, tukirudi kwenye kikosi cha Simba hapo hapo kabla tujaondoka, pengine kwa namna ambavyo unakitazama kikosi cha Simba, tunaelekea kwenye dirisha kubwa la usajili. Wapi ambapo panapaswa kwenda kurekebishwa? Tumeona kwenye eneo la mwisho pale, eneo la ushambuliaji la Simba, mara nyingi Steve Barker anakuwa anaenda na single, kwa maana aende na mshambuliaji asilia. Hii inapeleka ujumbe gani kwa viongozi, kwa maana anakosa mshambuliaji pase, na atakavyoingia sokoni sasa atahitaji kuongezewa idadi kubwa ya viungo ama atahitaji mshambuliaji, kwa maana kama swali langu umelielewa.
No, mimi cha kwanza kabisa brother, mimi sio shabiki wa timu ambayo inabadilishwa kila msimu. Simba hiki kikosi kilichoko hata kikirudi hiki hiki msimu ujao wanaweza kutoa ubingwa hata wasiposajili mchezaji hata mmoja, kwa sababu hiki kikosi kinapaswa
Lakini Jobs itategemea pia Yanga amekujaje msimu huu ambaye ndo mpinzani wake mkuu.
Sawa, sasa hapa tunamzungumzia Simba lakini hatumzungumzii Yanga. Sawa. Mimi kwa knowledge yangu ya mpira na kila kitu ambacho kinahusisha hiyo knowledge, naamini Simba kikosi chao hawahitaji kuongeza mchezaji yoyote. Of course kuna, kwa sababu kwenye squad building na ukiwa unashindana lazima wachezaji wapeane challenge wao kwa wao. So unaweza ukaongeza mshambuliaji ili aje kuongeza kuwachagiza wenzie, lakini kwenye hiki kikosi cha Simba kuna watu bado hatujawaona katika maximum ability yao ya 100%. Ino Loemba, fantastic player, hatujaona ule Simba wakitap in kwa kile alichonacho. Jonathan Sowah, one of the best strikers ambao tumewahi kuwaona katika miaka ya karibuni. Simba imeinvest hela nyingi sana kwake, lakini kwa sababu za hovyo hovyo tu hivi ambazo hazieleweki wala haziingii akilini, tunaambiwa huyu mtu ana shida ya kinidhamu. It doesn't make sense. I know a lot of things behind the scenes, lakini siwezi kufichua kila kitu hapa kwa sababu pengine najua matatizo ambayo yanaweza yakatokea, lakini I can assure you Jonathan Sowah hana hayo matatizo ya kinidhamu ambayo tunaambiwa.
Kwa maana Sowah hana changamoto yoyote, changamoto zinaweza ikawa ziko sehemu nyingine.
Sawa. So what I'm trying to say ni kwamba kwa mfano unamrudisha kikosini huyu mtu, yani alitakiwa Sowah hizi mechi 10 za mwisho hizi alitakiwa acheze zote kwa mfano, he is capable enough. I think baada ya hapa nadhani ataondoka Simba, so you have to replace him. Lakini sasa Simba pia mwalimu sio mchezaji wao, Wydad Casablanca player, he is there on loan. Kwa hiyo effectively by default Simba watahitaji wachezaji wawili wa mbele, lakini you have a player yuko kwenye vitabu vyako kama Mohamed Bajaber, sawa.
For me it doesn't make sense kwamba wewe umemkata kwenye usajili kwa sababu ya majeraha, kitu tunamuona anacheza timu yake ya taifa na anacheza vizuri. Sawa, he is a good player. Sawa, kama Benni McCarthy, mtu ambaye hatuwezi kuhoji knowledge yake ya mpira, is a coach ambaye amefanya kazi mpaka Manchester United, Champions League winner chini ya Jose Mourinho. Sawa, amefundishwa na some of the biggest coaches duniani. Anamrate huyu mchezaji. Wewe unapokuwa Crescentius Magori ama Mangungu ama Steve Barker, you don't rate him, it doesn't make sense. Sawa, ndio hicho ninachokwambia kwamba kabla ya kusajili hapa ndani ya timu kuna wachezaji, kuna mtu anaitwa Nabi Kamara. He is a good player, versatile, anakupa shift left back, anaweza kukupa shift kwenye midfield. Hajaonekana muda mrefu. Sawa. Na huwezi kuniambia kwamba mchezaji atakayetoka nje atakuja atacheza vizuri kuliko huyu ambaye tayari yuko ndani, ambaye tayari anajua mazingira, yuko comfortable na timu and what not. Sawa. So in terms of squad building, kuna wakati Simba wanajipigisha shoti wenyewe. Kwa hiyo mimi na tunarudi kwenye point yangu ya kukwambia kwamba mimi sio shabiki wa timu inayosajili sajili kila siku. Sawa, unajua kwa bahati mbaya mashabiki wetu wa mpira hapa Tanzania kuna muda huwa wanatumika kuvalidate biashara za watu. Sawa. Unajua usajili moja kati ya sababu kwa nini usajili Tanzania kwenye timu kubwa unafanyika kila mwaka ni kwa sababu kuna watu wananufaika nao. Na hili naweza kulitamka bila kumuogopa mtu yoyote. Sawa, kwa sababu kwenye usajili kuna issue za 10%. Sawa, mchezaji anapokatwa kwa mfano ili aje mwingine, huyu mchezaji mpaka aje huwezi kujua huyu anayemsajili na wakala wake wamezungumza nini. So na ndio maana unaona wachezaji wakati mwingine wanakatwa
Sababu
bila sababu ya msingi, kwa sababu mchezaji anayekatwa anafungua position ya manake kwenye ligi yetu brother, tuna limit ya wachezaji. You can only sign wachezaji wangapi? 12 au sawa.
12.
Kwa hiyo sometimes mchezaji akija hapa anakaa mwaka, wewe unahitaji kupiga michongo yako mingine. I'm not mentioning names, lakini hicho ndio kinachoendelea, and that's why kwenye ligi yetu kuna mazingira ya uhovyo hovyo huu wa kwamba mtu anakuja anakatwa ili aje mtu mwingine. Umeelewa? Lakini kama tunazungumzia mpira, Mohamed Bajaber should be playing for Simba msimu huu. Jonathan Sowah should be playing for Simba msimu huu. Sawa? Lakini sasa ndo hivyo, ndo mpira wetu na ndo maisha ambayo tume accept, na ndo maana mashabiki wanapenda hii hali ya bwana, nani anasajiliwa? Nani anasajiliwa? Kwa sababu that excites them. Inawasisimua kwamba sasa hivi tunashusha vyuma. Sawa? Sio mashabiki wengi ambao wanautazama mpira kwa jicho la cerebral eye kwamba bwana, mimi I'm a football thinker. Timu haiwezi kuwa inasajili wachezaji watano saba kila siku. Wakati wa Fadlu ule Simba ilisajili wachezaji 17. Sawa? Msimu huu kuna wachezaji wangapi wapya Simba walikuwepo?
Wapo karibia 7 na
No, it's sio karibia saba. Hebu tuanze kuhesabu wachezaji ambao Simba iliwasajili msimu huu. Msimu huu tu peke yake.
msimu huu. Nikajua nazungumzia dirisha dogo.
No. Sasa there you are, you get my point. Kama dirisha dogo tu kaja Chama, kaja Loemba, Libasse, Ura, sawa, Ismail Ture, 5 players.
Loemba, Anse Ula, Ismail Tule, Sanja Kasali, Wilson Kibabaki.
Timu kubwa haiwezi kuisha hivyo brother. Haiwezi kuishi hivyo timu kubwa. Yaani hii sio tabia sustainable. Yaani dirisha kubwa umesaini wachezaji 10. Dirisha dogo 7. Msimu ukiisha tena katika wale kuna mtu ataka, kwa sababu I can assure you msimu huu Simba itamkata Nabi, Bajaber atakatwa. There's a good chance Neo Maema pia anaweza asirudi. Of course huyu kesi yake ni ya kitofauti. Of course kwa performance yake
Loemba.
anatakiwa abaki. Loemba nadhani asilimia 70-80 kuondoka. Kwa hiyo tunarudi pale pale kwamba hii, yani you get suspicious kwamba kwa nini hawa wachezaji wanaondoka kila siku, na hiyo hali sio sustainable kwa sababu mchezaji mpya anayekuja huwezi kuniambia kwamba huyu mpya ana nafasi kubwa ya kuperform kuliko mtu ambaye tayari ameshakaa amezoea mazingira.
Sawa, Jofu, tukirudi kwenye kikosi cha Yanga, mimi nataka uniambie kiufundi Mourinho ameongeza nini kulinganisha na kile ambacho Pedro Gonçalves alikuwa anakitoa.
I don't think ameongeza kitu. Na sisemi hivyo kwa kumkosea heshima. Kwa sababu wewe kwa mfano ulivyovaa hivi, hii nguo si ni safi? So hauhitaji kuifua. Sawa. Mimi siamini kwamba Pedro aliondoka kwa sababu za kimpira.
It must be labda aligombana na viongozi. Sawa. So muda ambao amekuwepo Moalin, you cannot tell me kwamba eti kuna kitu amekiongeza. And that is not a hit on him kwamba hakuna ambacho anaweza kuongeza, ila mazingira hayawezi kuruhusu yeye kuongeza kitu kwa wakati ule. So hakuna kitu ambacho amekiongeza kiufundi. Lakini watu wasinielewe vibaya.
Anatajwa Fadlu.
Haimaanishi kwamba yeye hana cha kuongeza. Ni kama msimu uliopita. Do you want to tell me kwamba eti Miloud Hamdi ndo aliwapa Yanga ubingwa? Hapana. Si alikuta timu tayari kuna watu washafanya kazi akamalizia tu. And by so saying haimaanishi kwamba yeye ni kocha mbaya.
Kama ilivyo msimu huu sasa.
Sawa? Kuna kazi tu ilifanyika. Ukiangalia kwa mfano kocha wa Simba Steve Barker, kwa muda ambao aliichukua ile timu, mazingira yaliyokuwepo, na you can tell kwamba yes, kuna kitu kikubwa amekiongeza. Sawa? Wakati kwa mfano anaondoka Romain Folz, yes, you can argue kwamba toka Romain Folz anaondoka amekuja Pedro, there was something aliongeza, kwa sababu pia Romain Folz aliondoka mwanzoni mwa msimu when there's still time to build a team. Sawa? So ndio hiki ninachomaanisha kwamba Pedro tayari alishaweka misingi na ndio hiyo hiyo ambayo anaitumia ndugu yetu Moalin.
Sawa, swali la kumalizia, anatajwa Fadlu Davids ambaye amewahi kuwa kocha wa klabu ya Simba. Pengine kwanza utanikumbusha kwenye kumbukumbu za mpira, imewahi kutokea kocha mmoja kufundisha vilabu vikubwa hivi kwenye nyakati tofauti tofauti, halafu niambie nini ambacho Yanga wamekiona kwa Fadlu Davids, pengine anaweza akakiongeza endapo huku anatoka alife.
Hapa Tanzania Sila Said Mzirai marehemu amewahi kufundisha Simba na Yanga on different occasions.
Sawa, tukija kwenye swali la pili.
Ah, he's a good coach. Fadlu ni kocha bora. Make no mistake kuhusu kile ambacho kilikuwa kinatokea wakati akiwa Simba. He is a good coach. Is qualified, ana jina na amefanya kazi ambayo inaweza kuonekana. Unajua ni rahisi kuangalia alichokifanya Simba ndani ya msimu mmoja na kukidharau kwa sababu Simba hakutoa ubingwa wote, lakini took a team kwenye fainali ya CAF Confederations Cup, na tunajua kwamba kwenye mpira wa Afrika klabu za Tanzania hazina wakati mwepesi kufanikiwa. So that was a major triumph. Lakini hata jinsi ambavyo waliupoteza ubingwa kwenye siku ya mwisho ya msimu. Sawa. So there are a lot of good things ambazo Fadlu alizifanya kuliko yale mabaya. So he's a good coach. Na kufanya tu kazi Simba isn't a big deal. Kwa sababu hapa tumewahi kumuona mtu kama Riado Beduo yule ambaye ni mtu wa fitness, amewahi kufanya kazi Yanga, baadaye akawepo Simba. Kuna wakati Yanga amewahi kuwa na kocha wa magolkipa Brazil yule sijui ambaye aliwahi kuwa Simba. So ni jambo la kawaida kabisa. It's football.
Jofu, nikushukuru sana.
Shukrani sana brother.
Asante.
Pamoja.